Sehemu ya mwisho tulikuwa tunazungumzia, tumesema sehemu ya mwisho tunazungumzia changamoto ambazo unakutana nazo ama challenges ambazo una face. Ni changamoto zipi unakutana nazo Makebe?
Changamoto hazikosi. Kama sasa hii unaona venye kuna mvua kila wakati na kuku hawa vifaranga wadogo hawataki baridi sana. Na unapata kuna unyevu unatoka upande wa chini. Unapata huyo kuku haezi kukua vizuri kwa sababu ya climate change. Sasa tumekuwa na changamoto kwa sababu ya climate, na pia wakati chakula unanunua chakula na ni vifaranga wadogo na umenunua kampuni yenye istahili, unapata hao vifaranga wanakufa ovyo ovyo na hata ufurahishwi. Sasa mi nimeamua kutumia kampuni moja yenye haina chakula inaweza dhuru wale vifaranga. Moto ya pili ni kama unaweza kuwa na umeajiri mtu kazi na store yako iko na chakula nyingi, unapata huyo mwenye umeajiri kazi anakuibia chakula, mara afanyi kazi yenye inastahili kule kwa kuku. Kwa hivyo hakukosi changamoto wakati unalea kuku, na sasa lazima utafute tena mtu mwingine, unapitia mambo mengi mazito.
Kwa hivyo huyu mfanyakazi anakuibia chakula au anakuibia kuku?
Kuku, chakula, sasa anaenda kuuza.
Anaiba anapeleka kwingine anaenda kuuza. Yenyewe nimepata challenge. Ehe, ingine?
Na ingine ni kama vile soko iko chini, unapata chakula iko na bei kali na kuku wananunuliwa kwa bei kidogo. Sasa unapata hata hapo wafugaji wa kuku wanapitia challenge ngumu sana. Juu chakula zinakuwa ziko na bei ya juu, lakini kuku saa zile unawapeleka sokoni unapata soko iko chini ya wale kuku. Sasa unaona hapo pia pana changamoto ngumu sana.
Okay. Aya, nikija nimeona kwa kweli umejengea kama tuseme wale wa pale juu tuzungumze. Achana wale hao unaona umewajengea vizuri kidogo. Kuna wale wako pale juu umejenga tu umeiweka tu na tumeshwa haya. Sijui labda hawa wanyama wa mwitu wenye huwa wanakula kuku kama pia inakuwa changamoto, na kama ni kwa mfano ni changamoto huwa unakabiliana nao vipi?
Sasa lazima ukuwe umeweka mesh wire vizuri na pia ujue hiyo nyumba iko mzuri venye au watu wenye wanadhuru kuku kama kihu, tunaita kihu kuna Kikuyu. Hao wanakata kuku kichwa, wananyonya damu. Sasa lazima ukuwe umetengeneza hiyo nyumba yako vizuri sana ili wasikuwe na changamoto.
Haya, nimeona ukizungumzia changamoto nyingi zaidi. Moja umesema ni chakula, ingine ukasema ya kwamba wezi, ukasema mabadiliko ya tabia nchi. Labda tukianza tuna moja kwa moja sasa. Tunataka wewe unajua umekuwa mfugaji na umefuga kitu kwa muda mrefu zaidi. Tukianza na hapo na chakula, labda huwa unafanya vipi ili kuhakikisha ya kwamba kila siku hata kama uko na hiyo changamoto, lakini wewe bado unasalia imara. Yaani suluhu ni nini?
Sasa lazima nikuwe nimelima mahali shamba, nikuwe na mahindi ili hawa kuku wasinipeleke hasara sana, kwa sababu chakula wa kununua kwa na bei kali sana. Sasa mi huwa na sehemu ninalima ile mahindi itanisaidia ili kutengeneza chakula ya kuku, kwa sababu huwa najitengenezea saa nyingine chakula yangu ya najifanyia formula yangu huku nyumbani.
Haya, kwa wezi, labda unakabiliana vipi na wezi?
Sasa wezi ilibidi nitengeneze boma yangu vizuri, kwa sababu sasa lazima ukuwe ume fence vizuri, kwa sababu lazima utaibiwa. Kama fence yako iko mzuri, ujue wezi nao lazima watakupata. Hiyo ndio changamoto pia.
So sasa hivi ulifence vizuri. Nimeona mpaka umeweka hiyo light iko pale.
Ndio.
Inahakikisha kwamba wezi sasa waingii huko.
Wezi kuingia kwa boma.
Haya, nimeona tuseme wakati mwingine unapata nimeona umenunua wale wadogo zaidi vifaranga. Tuseme umenunua vifaranga 30. Wakati unamaliza tu kufuga, je, wote huwa wana survive ama kuna changamoto pia wengine labda wanafariki? Unajua sikuona ukizungumzia hiyo.
Hawakosi kufa. Lazima watakufa wawili watatu, na lazima ukuwe na record ya vifaranga wenye ulilete, wenye wamekufa hapo katikati na wenye sasa walisurvive, ndio mradi yako isimame.
Haya, kwa magonjwa na hapo kwa magonjwa.
Na chanjo. Na kwa magonjwa lazima ufuatilie kila chanjo. Usiepuke kila stage, lazima kuku kuna guboro, chanjo ya guboro tunapea, kuna Newcastle, kuna pia vaccine za kupee kama ya minyoo ikifika stage ya miezi 4 lazima upee minyoo ndio kuku iweze kutaga mayai inayostahili.
Haya, kuku tuseme kwa mfano wale umeniambia wale 15 huwa wanataga. Labda tuseme wanataga, tuseme kwa siku huwa anataga mayai moja, sio? Anataga kwa muda wa kipindi kipi?
Anaweza taga kwa mwezi mzima, Na kwa hiyo mwezi mzima utapata wenye wanataka kulalia na watalalia.
Haya, tangu tu uanze, labda kwa dakika kama mbili, tangu tu uanze ufugaji wako, ni changamoto gani kabisa ili ilikuwa serious kabisa, ili ku affect mpaka ukasema ya kwamba mimi hata naweza achana na hii kilimo cha kuku?
Hakukosi, kuna ugonjwa ilikuja inaitwa Newcastle.
Newcastle.
Sasa hiyo
Hiyo ilikuwa mwaka gani? Tuelezee tu vizuri pole pole.
ilikuwa kwa mwaka wa 2019.
2019.
Hiyo outbreak ilikuja ya ugonjwa wa kuku na iliweza kufagia nyumba yangu yote ya kuku. Nilibaki na kuku 13 na nilikuwa nimefuga kuku 200. Na siku hiyo nilisikia kama nimefika mwisho, hata sitaweza kulea kuku, lakini nilijipea nguvu na nikasema lazima kuwe na changamoto ya faida na hasara, zinapelekana hivyo.
Kwa hivyo ulifika place ukajipatia morali, ukasema ya kwamba
Na nikaendelea tu na hiyo mradi.
okay.
Na kila biashara ikosi changamoto. Hakuna biashara ikikosi changamoto. Biashara zote ziko hivyo. Kuna faida na kuna hasara. Na kuna magonjwa itakuja katikati igonge wale wa kuku, uone kuku wameenda wote. Sasa lazima mtu anajipee tu nguvu.
Kuna yule kijana ambaye yuko hapa anakutazama siku ya leo. Labda wewe kama mzazi sasa unaweza mshauri vipi?
Ningewaambia hawa vijana wanavutavuta bangi huko ovyo ovyo, wanakuwa wezi, waingilie kilimo, na kilimo haitaki capital kubwa. Waache kuiba vitu za watu, waingilie ukulima hii, na ukulima rahisi, hauchoki. Waache tabia tu mbaya, kwa sababu kazi ni yenye tu hujaanza, ukianza inaimarika.
Sasa unajua umezungumzia wale vijana wako na tabia mbaya. Tuseme tu kuna kijana mzuri kama Kihoro na labda hataki kilimo, ni vipi utanishawishi mimi ili nianze kwanza kilimo hiki cha kuku?
Unajua lazima ikuwe imetokana kutoka kwa roho yako na upende ile kazi.
Ndio.
Sasa ningewashauri hao vijana wapende kazi. Hizi kazi kidogo kidogo ndio za maana huku nje. Na ufugaji wa kuku ni ufugaji mzuri sana.
Labda tu wewe sasa, kwa wale ambao customers wanaweza taka kukuja kununua kuku wako, wanakupata pata vipi kwenye mtandao zako za kijamii?
Niko kwa Facebook, najiita pale Mama Kevin Kangema, mfugaji wa kuku. Nambari yangu ya simu ni 0745 85 86 20. Utanipata pale.
Sawa, shukrani sana kwa kuzungumza na kipindi chetu na pia shukrani sana kwa kuzungumza na sisi ili kutufunza mengi zaidi. Tumejifunza leo mengi zaidi. Tunajua leo tujaruhusiwa kuingia kule, lakini wakati mwingine tukirejea tutaingia. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo yamekuwa, na kwa kweli kama jinsi tu ulivyosikiliza, Mama Kevin ametufunza mengi zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha kuku na ametueleza ya kwamba ni mbinu zipi tunafaa kuvitumia ili kuhakikisha ya kwamba tunajifunza. Ila tu kwa leo nataka kueleza ya kwamba nimekuwa na hodha wako Daniel Kihoro na mshikia zamu mwenzangu Bwana Kimani kwa sababu ya sababu ambazo haziwezi epukika. Ila wiki ijayo utakuwa naye Bernard Kimani ambaye ataendelesha kipindi hiki cha Kilimo Faida. Kwa wote ambao wamehakikisha kwamba wamefanikisha kipindi hiki, shukrani zangu za dhati, nikimzungumzia producer Wesh Madhenge na wengine wote ambao wamehakikisha kwamba kwa kweli siku ya leo wamefanikisha. Asanteni sana kwa kuwa nasi, tukutane tena wakati mwingine, kwa heri.